Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sisi si watu wanyonge, wadhaifu, wasiojua kitu. Tuna mamlaka na tuna uwezo. Yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye ndani ya ulimwengu. Nilianza jana usiku mfululizo wenye sehemu tatu na uhusu ufalme usioonekana. Unaitwa ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza lililosema Yesu katika huduma yake kwa umma ni tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukweli ni kwamba Agano Jipya lote linazungumza kuhusu ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Na ninajiuliza ni wangapi kati yetu kwa kweli hawafahamu kikamilifu huo ufalme ni nini. Unaona, tunaishi huku Marekani ambako tunasema ni aina ya ufalme. Uingereza ni ufalme, lakini kuna ufalme mwingine ndani ya huu ufalme ambao hatuuoni kwa macho yetu ya asilia, lakini kwa kweli ni muhimu zaidi kuliko ule tunaoona katika ule wa asilia. Paulo aliomba kwamba macho ya mioyo yao yaelimishwe ili wapate kujua ukweli. Kwa hiyo nina macho haya na nina macho ndani ya moyo wangu pia, ambayo kwa hayo naweza kuona vitu, lakini naviona kwa imani. Ninaviona kwa sababu ninaamini neno la Mungu na ninaamini kile ninachoamini kwa nguvu sana, hata siwezi kupokonywa. Ni jambo moja kuamini kidogo, lakini ni jambo lingine wakati unapokuwa kama unaweza kufikia mahali ambapo huamini tu jambo, lakini pia unajua. Yaani unajua kabisa kwamba unajua. Mojawapo ya mambo muhimu sana ya kukitia mizizi na kuimarika ndani yake ni kujua ni kwa kiasi gani Mungu anakupenda bila masharti. Hakuna jambo muhimu zaidi kuliko hilo. Usiseme kamwe wakati unapopatwa na majaribu katika maisha yako, Mungu nipendi. Naam, Mungu anakupenda. Na neno la Mungu linasema kwamba tunapaswa kukita mizizi na kuimarika katika huo upendo. Linasema kuhusu sisi kuwa zaidi ya washindi katika Warumi 8. Na unajua kuwa zaidi ya mshindi manake ni nini? Inamaanisha kwamba unajua kwamba umeshinda vita kabla hata mapigano kuanza. Na hiyo ni njia yenye uwezo kuishi. Unajua, tunatembea kupitia jambo fulani wakati huu ambalo tayari tunajua jinsi linavyoisha. Lakini wakati tunapopitia hilo, hapo ndipo tunalazimika kukumbuka tunajua jinsi linavyoishia. Bado hatujaliona, lakini tunajua litaisha vizuri. Unajua, nilikuza tabia miaka kadhaa iliyopita, haijalishi ninapitia nini, nilikuwa nasema hili litaisha vizuri. Hili litaisha vizuri na Mungu atafanya jambo zuri kutokana na hili, na nitajua jambo ambalo sikulijua awali, na nitakuwa mtu bora zaidi kuliko nilivyokuwa awali. Sikiliza, unaweza kujitia moyo wakati unapopitia mambo magumu. Ni wangapi kati yenu ambao sasa hivi mnapitia jambo fulani gumu sana maishani mwenu? Naona mmekuja hapa leo kwa sababu mlitaka kutiwa moyo. Nami nataka kuwatia moyo, na nafikiri kutambua kwamba kuna mambo mengi yanayoendelea maishani mwenu ambayo huyaoni. Hayo ni mambo mazuri na yanatia moyo sana. Kwa sababu tu huoni chochote kinachofanyika maishani mwako, haimaanishi kwamba hakuna kitu kinachofanyika. Mungu anafanya kazi nyingi sana katika siri kabla kazi hizo kudhihirishwa kihalisi katika maisha yetu. Amen. Yaani unaniona mimi hapa leo, lakini huna habari kabisa kuhusu ni kazi ya kiasi gani ambayo imefanya katika hili kabla hatujafikia hili hivi leo. Hata nikijaribu kuwaelezea jambo hili tena sitaweza. Unawezaje kutoka mahali nilipokuwa hadi hapa nilipo? Hatua moja baada ya nyingine, siku moja baada ya nyingine, kutoacha kujifunza, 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 siku zote kujifunza na kujifunza. Na kuna mambo mengi sana siyajui, lakini nitakwambia yale ninayoyajua. Ninajua kwamba ninajua kwamba Mungu ananipenda. Na ninajua kwamba hataacha kamwe kunipenda.
Katika Biblia Yesu alisema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hakusema kwamba tukizishika amri zake atatupenda. Yeye anakupenda tayari, na kwa sababu anatupenda ndipo nasi tunapaswa kuitikia katika njia halisi kwa kuwa watiifu. Na neno nililotumia jana usiku kwamba nitatumia mengine leo, nafikiri kwa watu wengine ni kama ni neno chafu sana, lakini jitoe tu. Kama utakuwa aina ya Mkristo ambaye Mungu anataka uwe, na uwe mtu wa kuutikisa ulimwengu na uishi, usijiishie tu wewe mwenyewe. Na siku zote ukimwendea Mungu akupatie kitu kingine unachotaka ambacho unaona kitakufanya uwe na furaha. Kuna mambo mengi zaidi kuliko hilo. Milele ni kama daima. Hatuwezi kuelewa hilo kwa akili zetu. Unasoma katika Mwanzo mlolongo wa ukoo wa vizazi vingi vya kwanza, na ilikuwa kama mwanadamu alikuwa na uwezo mwingi sana na nguvu nyingi sana, hivi kwamba hapo mwanzo kama Adamu aliishi miaka 900 na halafu wanawe waliweza kuishi miaka 860 na 850, na kisha Methusela akaishi nafikiri miaka 930, na ilimchukua shetani muda mrefu kutufundisha tu jinsi ya kufa. Na kama unavyosoma, maisha yaliendelea kuwa mafupi na mafupi na mafupi. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu kadri dhambi nyingi zinavyoingia ulimwenguni ndivyo zinavyoathiri kila kitu maishani mwetu. Amen. Na kwa hiyo kama tunataka kuwa na aina ya maisha, sasa sikiliza kile nitakachosema. Kama unataka kuwa na aina ya maisha ambayo Yesu amekuahidi, sisemi uyazungumzie, simaanishi kusikia mahubiri kuyahusu, ninamaanisha uyaishi. Kama unataka kuwa na ile furaha na kuwa na ile amani na kujua wewe ni nani katika Kristo, na umtazame Mungu akifanya, ukiona mambo yasiyowezekana kupitia kwako, basi ni lazima tuufuate mfano wa Kristo aliyetoa kila kitu kwa ajili yetu. Na Mungu anapotusihi tujitoe kidogo, kwa kweli hakupaswi kuwa na mabishano kuhusu hilo. Mungu hajaribu kamwe kukupokonya kitu chochote. Siku zote anajaribu kukuletea kitu. Amen. Kwa hivyo, ni wangapi kati yenu ni kama vile wanaelewa kwamba kuna ufalme mwingine kamili hapa ambao hatuoni? Lakini ona, nafikiri kwamba tunatakiwa kuukumbuka zaidi. Wakolosai 3 inasema nini? Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenyu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sasa hilo halimaanishi kwamba unazunguka wakati wote ukifikiri tu kuhusu mbinguni na unajua kwamba unakuwa mtu asiyekuwa na uhalisi na asiyekabiliana na ukweli kuhusu chochote kile. Lakini tunapaswa, unajua nini? Kama unapata tabu kulala usiku, hili ni jambo ambalo mimi hufanya. Na ni sawa kulifanya kwa sababu Mungu anasema tuwe kama watoto wadogo. Kwa hivyo unaweza kufanya mambo ambayo kwa kweli si ya mtu mzima. Unajua, kama unataka kufurahi pamoja na Mungu, ninapenda kulala kitandani usiku wakati napongojea kulala na kufikiri kuhusu kama itakuwa namna gani wakati Mungu atakapomalizana nami hapa. Yaani atakuja kunichukua na kunitembeza kupitia yale malango ya lulu, atakutana nami, na kwa hivyo ni kama ninawaza hilo, itakuwaje nitakapokutana naye na tutazungumza kuhusu nini? Jinsi tu mambo tofauti tofauti yatakavyokuwa. Unashikwa na usingizi upesi wakati unapoanza kuwaza kuhusu mambo kama hayo. Sasa kama unataka kuwa na wasiwasi, shetani atakufanya ukeshe macho siku wote. Je, mnanisikiliza? Lakini unapoanza kuweka akili yako kwa Mungu, utalala haraka sana. Unajua, nafikiri sababu inayomfanya Mungu asituambie mengi zaidi kuliko vile anavyotuambia kuhusu vile mbinguni itakavyokuwa, yaani kuna mambo fulani, hakuna machozi tena, hakuna kulia tena, hakuna huzuni tena. Unajua itakuwa nzuri, barabara za dhahabu na mambo kama hayo, lakini na kuna mengi ambayo hatuyajui, hatujui kwa usahihi kabisa kama tutakuwa tunafanya nini huko, na unajua haya mambo. Na nafikiri kwamba sababu inayomfanya Mungu awe hajatuambia zaidi ni kwamba inashangaza sana kwamba hata Mungu akijaribu kutuonyesha hatutaweza kuelewa. Hiyo ndio sababu wakati mwingine unasoma Ufunuo ni kama unajiuliza nini?
Kwa sababu Yohana alipata maono kuhusu haya mambo ya mbinguni na anajaribu kuyaeleza katika maneno ambayo wanadamu wanaweza kuelewa. Na ninafikiri tu kwamba kutakuwa na mambo ya kushangaza sana na ya ajabu sana hatimaye tutakapoiacha hii mili. Hebu fikiri huo uhuru. Kula bila kuongeza uzito. Hakuna kunyanzi. Lo, misuli bila mazoezi. Sijui, itakuwa ajabu kabisa. Kwa hivyo tunaishi katika huu ufalme usioonekana, na katika Wakorintho wa kwanza 13 inasema kwamba siku ile itakapofika, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo, tunaona kama kwa jinsi ya fumbo, ni kama unaona vitu lakini huvioni waziwazi. Lakini siku ile itakapofika, Kristo atakapokuja kutuchukua, inasema tutamuona uso kwa uso. Jamani, hilo linasisimua. Tutamuona uso kwa uso na sasa tunajua kwa sehemu, lakini wakati huo tutajua kabisa. Tutaelewa mambo yote ambayo mna maswali nayo siku moja yatajibiwa, lakini kufikia wakati yatakapojibiwa hutajali tena. Tunajitia wazimu kwa kuuliza haya maswali. Katika Mathayo sura ya 16 kuanzia kifungu cha 13 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Unaona, huwezi kuingia mbinguni kwa sababu umerithi imani ya mamako. Ni lazima uwe na mwenendo wako na Mungu. Ni lazima uwe na imani yako mwenyewe. Ni lazima wewe mwenyewe umjue. Nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Na Petro aliyekuwa siku zote anapenda kunena akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sidhani kama naweza kusema hiyo kwa njia ambayo mtaelewa jinsi maneno haya yaliweza kusikika. Wewe ni nanyi mwanena kuwa mimi ni nani? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa mwamba anaozungumzia Yesu si Petro, ni imani ya Petro, ni mwamba wa imani yetu. Na anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Jana usiku niliwaambia kwamba leo tunataka kuzungumza kuhusu funguo, kwa sababu funguo hufungua milango. Na kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo Biblia inasema kwamba ni yetu, lakini kwa njia fulani tunaonekana hatujui jinsi ya kuyapata. Na kwa hivyo tunasikia mahubiri kuhusu hayo na kusoma vitabu kuhusu hayo, lakini kama sisi ni wa kweli katika uhalisi, kwa kweli hatuyaoni kila siku. Biblia inasema tunaweza kuwa na amani ipitayo fahamu zote na kwamba tunaweza kuishi katika rahani mwa Mungu. Lakini wengi wetu hatuishi humo. Inasema tunaweza kuwa na furaha isiyoelezeka na kujaa utukufu. Sio furaha ya ulimwengu huu, bali furaha ya Bwana. Lakini unajua Wakristo wangapi ambao kwa kweli wana furaha ya mfuatano? Nafikiri mfuatano inapaswa kuwa mojawapo ya malengo yetu makubwa. Kuwa chanya wakati wote, muombaji wakati wote, mtiifu wakati wote, mwenye amani wakati wote, mwenye furaha wakati wote. Acha ulimwengu ufanye utakavyo kufanya, Lakini wewe mtazame Yesu. Tunaenda kwa imani na sio kwa kuona. Amen. Kwa hivyo, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa anampatia Petro na kanisa mamlaka. Sisi si watu wanyonge wadhaifu wasiojua kitu. Tuna mamlaka na tuna uwezo. Yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye ndani ya ulimwengu. Ondoa neno siwezi, litoe kabisa katika lugha yako. Sasa kuna wakati ambapo tunatakiwa kukubali kwamba tuweze kufanya jambo fulani, na huwezi tu kufanya jambo lolote unalotaka kufanya, lakini lolote ambalo Mungu atakwambia ufanye, hilo unaweza kulifanya. Unanipata? Nina watu wachache wenye furaha hapa juu katika safu ya mbele. Ona, wakati mwingine tunataka kuwa na mamlaka juu ya shetani na hatuna hata mamlaka juu ya sinki iliyojaa vyombo vichafu. Yaani, unajua ni lazima tuanze na mambo ya utendaji. Je, unaweza kumaliza siku moja nzima bila kulalamika? Na tujaribu hilo. Siku moja tu. Je, unaweza kumaliza siku moja nzima bila kunungunika au kulalamika juu ya kitu chochote? Hilo peke yake linahitaji muujiza. Funguo mojawapo ya kuingia katika maisha ya ufalme ni mtazamo wa shukrani, si mtazamo wa kunungunika na kulalamika. Na hapa kuna jambo zuri. Ufalme wa Mungu ni wa vitu vyote chanya. Huwezi kuwa hasi na ufurahie maisha ya ufalme. Kama wewe ni hasi, hutakuwa na furaha. Kama wewe ni mchoyo, hutakuwa na furaha. Ni mambo rahisi, ni mambo madogo ambayo yanaweza kuleta mabadiliko ya ajabu katika maisha yetu. Je, mnajua kwamba baadhi yenu leo mngeweza tu kufanya namna hii na uache kuwa hasi na uwe chanya? Usiwe mtu hasi wa kulalamika, wa kunungunika, wa kufikiri mabaya siku zote maisha yako yote. Kuwa na furaha. Amen. Lakini unajua nini? Mungu anataka kututendea miujiza zaidi. Anataka kufanya mambo makuu zaidi katika maisha yetu. Lakini hawezi kuyafanya kama tutakuwa tunalalamika wakati wote na hasi na mwenye chuki. Kwa hivyo acha niseme tena, anza tu kwa kujaribu kumaliza siku moja nzima bila kulalamika. Kwa hivyo kuna funguo. Unakuwa vizuri wakati unapokuwa na ufunguo wa mlango. Funguo hukupa wewe mamlaka. Na una mamlaka. Katika Luka 10:19 katika tafsiri ya Amplified napenda hili, inasema tazama, ambalo maana yake niangalie na uone. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sasa tafadhali tambua, adui ana uwezo, lakini wewe una kitu ambacho yeye hana. Wewe una uwezo na mamlaka. Na mamlaka yoyote ambayo adui yuko nayo ni yale tunayompatia kwa kukosa maarifa. Hakuwa na mamlaka yoyote juu ya Adamu na Hawa mpaka walipowadanganya nao wakamwamini na wakameza chambo. Na tunatakiwa kuwa na hekima ya kutosha kumjua adui yetu. Hicho ni kitabu changu kitakachotoka majira haya ya kupukutika, Vita Vyako ni vya Bwana. Lakini hilo halimaanishi kwamba huna jambo la kufanya. Huwezi kushinda vita kama hutatokea katika vita hivyo. Amen. Kwa hivyo nimekuwa nikisita mara nyingi sana kwa siku na kufikiri tu, jamani, kila mahali nakoenda malaika wako pamoja nami. Na kama nilivyosema jana usiku, si wale makerubi wadogo wanene na wachanga wenye mabawa meupe nyuma yao. Yaani zile picha ambazo watu huunda ambazo huwakilisha mambo ya Mungu. Yamkini malaika wa kwanza tutakayemuona tutaanguka kifudifudi katika hofu ya heshima. Kwa hakika hata kwa mdogo mnene mnene anayeambaa kwa mabawa. Mungu wetu ni Mungu wa kuogofya. Lakini nataka kusema nanyi leo, yani nimekuwa nikisema nanyi kwa nusu saa tayari, lakini nataka kumakinikia kile ambacho ndicho muhimu.
Kuna funguo, lakini kuna ufunguo mmoja mkuu na ambayo ni hii imani tu tunayoiona ndani ya Petro aliposema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sijui kuhusu wewe, lakini wakati mwingine ninahitaji tu mazungumzo mazuri kuhusu kukaa katika imani. Kwa sababu unajua nini? Imani ni rahisi mpaka shetani anapokuandama na tashwishi na kutoamini. Na hiyo tashwishi nyingi sana na kutoamini kunakuja na kuweka usikivu mwingi kupita kiasi kwa yale tunayoona na kuhisi. Na hatuweki usikivu wa kutosha kwa ufalme ambao hatuwezi kuuona na kuamini yale Mungu anayosema kuhusu yale yanayoendelea katika hiyo anga kuliko yale tunayoamini, hata yale tunayoyaona papa hapa. Jimbo letu la Missouri linaitwa jimbo la Nionyeshe. Na natamani lingekuwa haliitwi hivyo kwa kuwa naishi humo, lakini linaitwa hivyo. Na unaona katika ulimwengu huu ndio mtazamo uliopo sana, nionyeshe nami nitaliamini. Lakini kama utashikana na uchumi wa Mungu, ni lazima ujifunze kuwa kinyume kabisa na hilo. Nitaamini halafu nitaliona. Siku zote tunaamini kwanza kwa muda mrefu na aina zote za mitihani hapo katikati. Lakini kama hutakata tamaa, usichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Shetani anaposhika mtu ambaye hataki kukata tamaa, siku zake zimefika mwisho. Amen. Waibrania 11. Imani ni nini? Napenda tu kuangalia Waibrania 11 angalau mara moja moja, na inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ndiyo uthabiti, hivyo ndivyo tafsiri ya Amplified inavyosema. Kwa hiyo ni jambo halisi, ina uthabiti. Imani ni uthabiti wa mambo tunayoyatarajia na ushahidi wa mambo tusiyoyaona. Kwa hivyo ninaweza kuwa sitakuwa nayo kiasilia mpaka niipate kwanza kwa imani. Nilipoanza kumtumikia Mungu mara ya kwanza, siku zote niliamini kwamba kwa sababu nimedhulumiwa, nililazimika tu kutosheka na kuwa na maisha ya mtu wa chini. Wakati huo sikuweza kuwaza kwamba ningeweza kufanya yale ninayofanya wakati huu. Yaani kwa kweli huu ni muujiza kweli kweli. Lakini unajua hili halikuwa jambo ambalo lilifanyika tu ghafla. Yaani kulikuwa na jitihada nyingi sana na kujitoa sana na machozi mengi sana na kuacha na kuanza tena na kuacha na kuanza tena, kuachilia na kuanza tena, kusikiliza mahubiri na kusoma vitabu na kusoma vitabu na kusoma vitabu na kusoma Biblia na kusoma Biblia. Hili si jambo tu unajua la kufanya mara moja na kutosha. Huwezi tu kupenda kuwa na maisha yaliyojaa matatizo na kwenda kanisani mara kadhaa na kisha kumkasirikia Mungu kama matatizo yote hayajatatuliwa. Ninakumbuka yule mwanamke aliyekuja kwangu. Nilikuwa mahali hapa juu katika pwani ya mashariki, lakini sikumbuki ni wapi hasa. Na huo ndio wakati ambapo tulikuwa na watu wachache sana katika mikutano yetu. Hata nilikuwa naweza kuombea kila mtu mwisho wa mkutano, na akaja na akaniangalia na akasema, nataka unirudishie pesa zangu. Na nikasema, sielewi unasema nini. Akasema, sikiliza, nimekuwa nikifanya kile ulichoniambia nifanye kwa wiki 3 na hakuna kilichobadilika. Kusema kweli ilikuwa vigumu kwangu kujizuia kumcheka bila kuficha. Tutampatia shetani miaka 50 kutuharibu, lakini hatutaki kumpatia Mungu zaidi ya wiki 3 kututengeneza.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.